E bwana, umekuwa ukijiuliza sana kuhusiana na mtandao wa WhatsApp, unatumika vipi, uko vipi bana, nani ambao aliweza kuanzisha hapo way back. Sasa WhatsApp bana ni mtandao maarufu sana ambao unaruhusu bana kutuma message bana, kutuma sauti, lakini pia kutuma video, lakini pia kushare different images na document mbalimbali. Also bana, sasa wengi wamekuwa wakijiuliza WhatsApp inafanyaje kazi licha kuwa wakiitumia kila siku. Bana, WhatsApp inaweza kuwaruhusu watu kutuma message as I told you, lakini kutuma picha, kutuma videos, kutuma document na kutuma voice note na vitu kama hivyo hapo ambavyo vinakuwa vinapewa nguvu sana na uwezo au availability ya kitu kinaitwa internet. Lakini pia WhatsApp bana inaruhusu mazungumzo ambayo mtu kwa mnachati, yani one to one, kwa maana ya kwamba ukiwa unachati na mtu mtu mwingine hawezi akaona kile kitu ambacho mnakuwa mnachati. Sasa WhatsApp pia ina uwezo wa kuweka security code kwenye sehemu ya kupiga bana uso, lakini WhatsApp ina kitu kinaitwa inaweza kutengeneza create individual au group chat, kwa maana ya kwamba mnaweza mkatengeneza group. Sasa kumekuwa kuna magroup mengi sana ya WhatsApp yakiwa yana watu humu ndani yake. Sasa niambie unatumia WhatsApp gani? WhatsApp business au WhatsApp ya kawaida? Niambie kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwa kutumia WhatsApp. Msanuaji Chris JR, Technology Command, ambaye nimekuwa nikibase sana kwenye vitu kama hivi hapa vya teknolojia. Niko vizuri by the way, lakini WhatsApp kuna dokumenti nyingi sana ambazo unaweza ukazituma. Sifa pekee ya WhatsApp ukiwa una chat na mtu bana, mnakuwa ni end to end, maana hii inaitwa end encryption, kwa maana ya kwamba inakuwa ina ensure ulinzi wa kile kitu ambacho unakuwa una kichat one to one. By the way, kuna chati Juma na Amina walikuwa wana chat. Sasa zile chat zitakuwa za watu wawili tu, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kaona hiyo features hiyo. Keep enjoying.